Habari za muda huu, kwa majina naitwa Fadhili Mfaume, ni mjasiriamali ambaye anapatikana katika mkoa wa Lindi. Leo wapenzi watazamani wa chaneli yetu ya FAM-TZ, nimeamua kuja kutoa kazi ya malighafi na kuzitambua aina mbalimbali za malighafi ambazo tunazitumia katika kuzalisha bidhaa zetu za sabuni za maji na baadhi za bidhaa za urembo. Leo usitoke katika chaneli yetu hii, endelea kukaa na video hii mwanzo mpaka mwisho ili upate elimu zaidi na upate kujifunza zaidi. Kama mjasiriamali, naamini ukibaki hapa leo utapata bonge la faida ambayo itakuongoza katika uzalishaji wa bidhaa zako za sabuni za maji na bidhaa zingine mbalimbali kama shampoo. Leo nitakufundisha kila aina ya malighafi ambazo tunazitumia, ila pia nitakufundisha na kazi za hizo malighafi. Kama kuna mjasiriamali ambaye afahamu kazi za hizi malighafi, leo abaki hapa na FAM-TZ ili apate elimu hiyo. Tunaanza na malighafi namba 1 ambayo hii ni sulfonic acid. Sulfonic acid kazi yake kubwa sana katika utengenezaji wetu wa sabuni za maji ni kutakatisha. Yaani hii ndio inafanya kama ndio umetengeneza sabuni ya kufulia au ya kuoshea vyombo, hii ndio inayotakatisha hivyo vyombo vyako ama sabuni ama nguo zako. Kwa hiyo hii inaitwa sulfonic acid, utawasikia wengine wanaita rapsa, zote ni hii sulfonic acid. Inategemeana na mtu sehemu ulipo na jina ambalo utakalolitumia. Ila pia tuna malighafi nyingine kama mnavyoiona hii malighafi namba 2, hii ni Siles. Hii pia ina majina mengi mengi, inategemeana na sehemu ulipo. Wengine wameshazoea kuita Siles povu, wengine wanaita Ungalol, ila wengine pia utasikia wanaita Texapon. Ukisikia majina hayo yote maana yake ni hii Siles. Ila hii Siles kazi yake kubwa zaidi katika utengenezaji wa bidhaa zetu za sabuni ni kuongeza povu katika bidhaa yako, ila pia inasaidia kutakatisha uchafu wa aina yoyote katika bidhaa yako. Kwa hiyo hii ni malighafi muhimu sana katika utengenezaji wa bidhaa yako ya sabuni za maji. Ila pia tuna malighafi nyingine kama tunavyoiona hii malighafi namba 3, hii ni soda ash light. Hii soda ash light ukiangalia unaweza ukahisi kama ni unga fulani wa sembe. Ila hii kazi yake kubwa zaidi ni kuumua sabuni yako wakati unatengeneza, ila pia inasaidia kupunguza ukali wa kemikali katika bidhaa yako unayozalisha, kama ni bidhaa ya sabuni ama bidhaa ya shampoo. Hii inasaidia na ndio utendaji kazi wake kama hivyo. Ila pia tuna malighafi nyingine ya nne ambayo hii ni chumvi, au wengine kwa Kimwela sisi huku kwetu tunaita salti, lakini ndio hii chumvi. Hii chumvi kazi yake kubwa zaidi ambayo inakuwepo katika bidhaa yako ya sabuni, hii inasaidia kutunza bidhaa yako ili bidhaa isiharibike mapema. Ila pia kazi kubwa zaidi ni kuongeza uzito wa sabuni yako, manake hii ndio inatoa sabuni kutoka katika hali ya majimaji na kuanza kuwa katika hali ya uzito. Kwa hiyo hiki ndo malighafi ya kwanza ambayo inaanza kusababisha sabuni mbadiliko kutoka kwenye hali ya maji na kuwa katika hali ya uzito. Ila pia tuna malighafi nyingine kama mnavyoona hii. Hii inaitwa Alkatu. Hii Alkatu pia ina majina tofauti tofauti na kuna bidhaa ambazo zinaendana na hii, ila utendaji kazi wake zote ni moja. Ukisikia wengine wanaita Nitrosol, kuna nyingine inaitwa CMC, umeona, na hii yenyewe Alkatu. Kwa hiyo zote zinafanya kazi hiyo moja ya kuongeza uzito katika bidhaa yako ya sabuni. Kwa hiyo ukisikia Nitrosol usitishike, ni hii bidhaa moja. Hii ndiyo Alkatu. Kwa hiyo sabuni yako ukishatia chumvi kishaanza kubadilika kuwa uzito, hii inasaidia kuongeza uzito zaidi. Kwa hiyo hii inategemeana na uzito unaotaka wewe mwenyewe katika bidhaa yako na unatia, lakini angalizo, lazima Wakati unatengeneza hizo bidhaa zako, una formula na vipimo stahiki ambazo ya bidhaa zako unayotaka kutengeneza kutokana na ujazo huo unaohitaji wewe. Ila kuna bidhaa nyingine au malighafi nyingine, hii inaitwa glycerin. Glycerin hii ni kama mafuta. Kazi yake kubwa zaidi glycerin ni kulainisha sabuni yako pamoja na kusababisha kwa mtumiaji inamsaidia sana asibabuke mikono. Maana kuna namna nyingine unakuta unatumia sabuni zingine za maji, utakuta ukishamaliza kuzitumia pale mikono inababuka babuka fulani. Kwa hiyo bidhaa yako ukiitia hii glycerin haitokuwa inababua wateja wako, kama wewe ni mjasiriamali ambaye unauza bidhaa za sabuni. Kama wewe unatengeneza kwa ajili ya matumizi yako kwa wewe mwenyewe nyumbani, basi hakikisha unatumia malighafi hii ya glycerin ili ikuokoe mikono yako isipate kubabuka. Tunaweka pembeni. Tuna malighafi nyingine kama mnavyoiona hii. Hii inaitwa foam booster. Ni foam booster. Hii kazi yake kubwa zaidi ni kuongeza au kuboosti utakatishaji wa bidhaa yako, inaongeza povu na inafanya bidhaa iwe na mng'ao fulani amazing kabisa. Kwa hiyo hii foam booster ni nzuri sana kwa kutumia katika bidhaa yako. Ila pia usisahau kusubscribe channel yetu na kushare katika mitandao mbalimbali ili utusaidie kusambaza video zetu hizi, ili wajasiriamali wengi wapate kujifunza elimu hizi tunazozitoa na pia kuwavuta zaidi vijana wenzetu waingie katika ujasiriamali na wapate kujitengenezea kipato kwa namna moja ama namna nyingine. Usisahau endelea kufuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho upate maujanja na elimu zaidi. Naiweka pembeni. Tuna bidhaa yetu nyingine au malighafi nyingine kama tunayoiona hii. Hii inaitwa DMDMH. Manake hii DMDMH kazi yake kubwa zaidi katika bidhaa zetu za sabuni, hiki ni kitunzaji, yani kitunzaji au wengine wanaita preservative. Umeona, kwa lugha yetu ya Kimwela ndo tunaita preservative, lakini hiki kwa Kiswahili tunaita ni kitunzaji. Yani hii malighafi ndo inasaidia bidhaa yako ipate kuishi kwa muda mrefu sana. Maana yake ukiitia hii bidhaa yako itaishi kwa muda mrefu na haitoharibika. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia bidhaa moja ambayo ilikuwa inaitwa formalin, ila kwa sasa hivi formalin naona zimezuiliwa, kwa hiyo kimetoka mbadala wake ni hizi. Ila wengine pia kuna bidhaa tofauti tofauti ambazo zinahusiana na utunzaji. Kuna zile zingine sodium benzoate, watu wengine wanatumia kwa design hiyo, lakini kwa mimi hapa napenda sana kutumia hii DMDMH, inanisaidia sana na naipenda sana. Ila pia tuna malighafi nyingine kama mnazoziona hii. Hii ni perfume. Perfume kazi yake kubwa zaidi perfume katika bidhaa yako au bidhaa zetu, hii ndiyo inaleta manukato katika bidhaa zetu. Kwa hiyo tujitahidi kuchagua perfume zenye harufu nzuri, na hii perfume pia ina majina mengi tofauti tofauti. Kuna wengine tushazoea kuita hivyo perfume, kuna wengine wanaita manukato, kuna wengine wanaita fragrance. Zote ni hiki hiki kitu kimoja. Kwa hiyo usipagawe kama mjasiriamali au kama ndo naanza kujifunza kwa jambo lolote. Kwa ukisikia fragrance ni hii perfume, ukisikia manukato ni haya haya. Lakini pia hii ni perfume tofauti sana na hizi ambazo tunazitumia kama body spray. Kwa hiyo usije ukachukua body spray ukaenda ukaweka katika bidhaa yako ya sabuni. Ila pia tuna malighafi nyingine ambayo kama mnavyoiona hii ni rangi. Rangi hii ni rangi ya kijani. Hii ni kwa matumizi ya kuweka muonekano katika bidhaa yako. Maana yake ukitia rangi Bidhaa yako inakuwa na muonekano mzuri. Ila rangi hizi ziko tofauti tofauti. Hii ni rangi ambayo nimesha dilute na maji, ambayo ni inakuwa mzuri zaidi katika matumizi yako ya kutia katika bidhaa yako. Ila pia inategemeana na wewe mwenyewe una ufundi nayo kiasi gani katika utumiaji wa hiyo rangi yako. Ila pia kuna rangi hii nyingine. Hii manake ni rangi ambayo haijadailutiwa. Hii ni rangi ambayo ipo ya kawaida ya unga, kwa hiyo unaweza ukaitumia kwa kuidilute au kama unaweza kutumia kawaida hivi hivi. Lakini mimi napendekeza zaidi kama mjasiriamali uidilute itokee kwenye muonekano kama huu. Yaani ukitumia rangi yako ikiwa namna hii inakufanyishia wepesi zaidi hata katika michanganyiko yako ile ya utengenezaji wa bidhaa yako pendwa ya sabuni ama shampoo. Kwa siku ya leo naamini umepata darasa zuri sana, na endelea kufuatilia chaneli yetu hii ya FAM-TZ, ila tunaomba sapoti yenu ya hali ya juu ya kusubscribe chaneli yetu na kuendelea kusambaza, kushare katika mitandao mingine ya kijamii, ile vijana wenzetu wapate kuamka zaidi, wajiingize katika ujasiriamali. Ujasiriamali unalipa, ila inategemeana namna ambayo unaufanya kama wewe. Ila nashauri sana vijana tujiingize katika ujasiriamali ili tupate kujiongezea kipato na kuondokana na hali ya umaskini au kutokuwa na pesa. Mimi naamini vijana tunaweza, na nashauri sana vijana wenzetu wajiingize katika swala hili. Asanteni sana, ila ndani ya siku mbili tatu hizi tutatoa video ambayo tutaanza nayo na utengenezaji wa bidhaa ya sabuni. Kwa hiyo kama mjasiriamali mwenzangu, kama kijana mpambanaji, hakikisha video hii isikupite ili uanze nayo hapa, maana tunapokuja kuanzisha bidhaa yetu ya sabuni, tunapoanza utakuwa umeshafahamu kila kazi ya malighafi na umeshaifahamu jina halisi la hiyo malighafi. Kwa hiyo video inayofuata ikitoka hii, tunaanza kuzalisha bidhaa yetu pendwa ya sabuni, sabuni yenye ubora wa hali ya juu, na kuomba usikose kuiona video hiyo ili upate kujifunza zaidi. Asanteni na karibuni sana FAM-TZ. Asante.